You a connector? Just only a connector. As you say always, I connect myself with the anointing of Evangelist Daniel Joshua. You don't pray, pastor. You don't fast. Kuna madhabahu ni maskani ya Mungu na watu wake. Unafanana na kile kiconnector kinachochomekwa kwenye umeme. Kinachofanya ni nini? Kinaleta umeme hapa. Tunachukua chaji, tunachomeka pale. Simu inajaa, PC zinajaa. Tukimaliza tunakichomoa chenyewe. Ukichukua kikiwa chenyewe, ukikiwekea connection inajaa. Hamna hiyo connector. There are men of God, they are like connectors. They have never carried electricity. There are members in church, they are like connectors. They are not carrying fire. Fire, they are always passing to them. Moto unapita kwao, unaingia kwa watu wengine. Wao wakichomolewa, ndio ibada ikiisha, akitoka hapo mlangoni, mapepo yanambaka usiku. You are just a connector. You cannot carry that fire of the Holy Ghost. Why? You fail to pay price. You are not ready to pay price. Unajiunganisha tu na neema za watu wengine wanaolipa gharama. Ndio maana ukija kanisani unaweza kuomba. Ukitoka nje ya kanisa huwezi kuomba. Moja ya kitu ambacho ni kizuri sana kuhusu uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu huwa unawafundisha watu. The presence of God train men. The presence of God train men. Inawafundisha wanadamu. Hakuna mtu ambaye amekutana na uwepo wa Mungu usiomfundisha cha kufanya. Are you a connector or are you a socket? Ikiwa katikati ya waimbaji wote kuna binti, kuna kijana mmoja anayekubali kulipa gharama, mtamjua tu, maanake mtajua wingu analo. Ataonekana anatembea na wingu. Katikati ya wachungaji ataonekana huyu mtu anatembea na wingu, anatembea na wingu. Lakini yule asiyekubali kulipa gharama, I say huyu mtu anakuwa ni mtu ambaye akija ibadani hapa, na wakati mwingine huyu mtu anaweza akata akaja ibadani yuko frustrated. Kama ni mwimbaji, she is frustrated. Swali la kwanza, hivi leo kweli? Ukiona unaanza kujiuliza maswali, hivi leo kweli Mungu nisaidie tu jamani, ukajifunue mwana wa Mungu. Madam, you are a connector. Wewe jaribu kufikiria nakuja hapa kuhubiri leo, alafu namwambia Mungu kanisaidie tu. Kwa kweli leo sina chochote, sina chochote. Nina ujasiri wa kusimama hapa, sio kwa sababu mimi ni connector. I am connected with him. La sivyo utasimama hapa utaongea maneno mawili matano, utaandika notes zako, utakuja kusomea watu, itaishia hapo. If you start to see ministry is already frustrating you, ukishaanza kuona nafasi yako ya kuhudumu madhabahuni inaanza kukupa stress, inaanza kuwa nzito, ni tafsiri ya wazi, you are a connector, you are not connected. You are church figure and not Jesus figure. You are church icon and not Jesus icon. If you start to see you are frustrated because of the position in the altar, this is a sign there is something between you and the Holy Spirit in a secret place. Hii ni alama kuna shida baina yako wewe na Roho Mtakatifu mahali pasiri. Lakini mtu ambaye she is always connected na Roho Mtakatifu, na njia pekee wapendwa ni akubali kulipa gharama. Hiyo lazima aishe. Hiyo lazima, hiyo lazima. Yaani hiyo ndio kubali kulipa gharama. Every time when I need to expand myself, I ask God the another dimension of price I have to pay. Yesu amelipa yote. Kwa kweli amelipa pale msalabani na akasema imekwisha. Lakini ndio maana wachungaji hawafanani. Kafuatilie. Najua unasema unategemea tu neema ya Mungu. Neema ya Mungu ipo na ipo kwa kila mtu. Lakini kuna neema zilizofunuliwa juu ya wanadamu, zilizoongezwa juu ya vichwa vyao. Natamani Mungu atujenge tufike mahali ambapo pamoja na uwepo wa Mungu unaouona hapa, there is more of it. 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 In fact, always when I see myself, I see I have never done anything yet. Sijafanya chochote bado. There is more of it. Wachungaji, acha kurizika na cheo ulichopewa kanisani wakati hujatengeneza impact yoyote. There is more of it. Usirizike kwa kuja kuja tu hapa kanisani na kuona hivi ulivyo. No, no, no. There is more of it. Kuna zaidi ya hapo wapendwa. Tukisoma hii Biblia na tukalinganisha aina ya upako tunaotembea nao, utarudi kulia. Utaambia Mungu I need more. Na hapo unapomwambia Mungu nataka zaidi, ndio mahali anakuonyesha gharama ya kulipa. There is a price to pay. Yo. Na bahati mbaya shetani anatuwinda na kutuzuia kwenye eneo ya kulipa, my friend, gharama. Kabisa nataka nikwambie, unaweza ukawa unahubiri na una mchepuko na hutaki kuacha. Unaimba na una maisha ya siri ya dhambi. Serious sinful life. A masturbator. Satan Is against the anointing you carry. Moja ya kitu niliwafundisha kinazuia vipawa na karama ni dhambi za siri. Secret sins. Stop your anointing. Stop the grace you carry. Mawazo mabaya, hila ya moyo. Unajua kuna watu wengine ambao hata wakimwona mtu mwingine anafanya vizuri wanajisikia vibaya, anaumia kutoka moyoni. Sio kwamba anaumia ili afanane na yeye, anatamani angekuwa yeye. Ni alama ya hila. Kwa nini yeye anapata kibali kuliko mimi? Madamu, sawa, wewe ni mtu wa mwilini, ni mtu wa asili ya mwilini. Huwezi kufurahia vipawa vya watu wengine, karama za watu wengine. Huwezi kushika wengine mikono, kuwasukuma pale Mungu anapotaka. Unaumia na kuona, na saa zingine utamsikia tu, yani anajidai, yani amejiinua, hey, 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 hey. Ameshaharibikiwa. Kwani ameharibikiwa? Hafurahii vipawa vya watu wengine. Na kwenye hii dunia hakuna mtu atakufurahia, kwa sababu apandacho mtu ndicho atakachovuna. If you don't celebrate others, no one will celebrate you. Hakuna atakaye kufurahia, hayupo. Hamna watu wameoza ndani like these people in the church. Mungu anataka kuna aina ya utukufu watu watembee nao, ambao ni zaidi hata aliye mshirika ndani ya kanisa, aliye askofu, aliye mzee wa kanisa, kila mtu awe na hivi. Mungu awe anasema na watu wakilala namna moja. Unajua kuna watu wako hapa walikuwa wahitaji walale, ili wahitaji tu wasinzie waone maono, and unfortunately they have already missed it. Kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukatende yaliyo mema. Right now you are full of negativity. You are carrying people mistakes for gossip and not for prayer again. Unachukulia madhaifu ya watu kwa ajili ya usengenyaji na umbea, na sio kwa ajili ya maombi tena. There is a certain level of glory that God demand you to move with it. Kuna aina fulani ya utukufu ambao Mungu anataka utembee nayo. But there is a price. There is a price to pay. There is a price to pay.